Naitwa Engineer David Pallangyo, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Iringa. Kwa siku ya leo tumekuwa mshindi wa kwanza katika utoaji wa huduma bora kwa mamlaka, naweza nikasema zile giants zenye wateja kuanzia 20,000 na kwenda mpaka 200,000. Sisi ndio Iringa ndio tumekuwa wa kwanza. Naweza nikasema hii ni mara ya pili. Mwaka jana pia tulifanikiwa kuwa wa kwanza katika mamlaka hizo katika utoaji wa huduma bora ya maji safi kwa wananchi. Siri naweza kusema kubwa ya mafanikio yetu kwanza ni tuna strong board. Tuna strong board ambayo inatupa maelekezo na kuyasimamia maelekezo ambayo tunayafanya. Cha pili, tuna ushirikiano mkubwa katika management. Hili ni jambo ambalo kwa kweli linatuwezesha kufanya kazi zetu kwa ufanisi mkubwa, na tukiweza kuwa huko juu tuna ushirikiano mzuri, basi kule chini pia ushirikiano nao tunaupata mkubwa sana kutoka kwa watumishi. Lakini kikubwa sana ni kuangalia nini Wizara ya Maji inatuelekeza tufanye nini, kwa sababu vile vigezo vya kupimwa vipo: huduma nzuri, kupunguza upotevu wa maji na utendaji kwa ujumla wa mamlaka lazima uwe katika viwango vya juu ambavyo wameviweka. Sasa vile viwango tunakaa na kuvijadili sisi na watumishi wote, hatukai tukajifungia sisi na bodi. Bodi ikishatupa maelekezo, kazi yetu sasa kufikisha kwa watumishi wote, jamani, haya ndio malengo ambayo tumepewa, haya malengo lazima tuyatimize. Kwa hiyo tunajiwekea mikakati. Kwa mfano tukizungumzia swala la coverage. Coverage sisi kwa upande wa Iringa mjini tuko 97%. Imefikia mahali mpaka wizara wametuongezea miji mingine ya Kilolo na Ilula ambapo coverage ilikuwa ndogo sana, sasa hivi tumeshaipandisha kwenye 80%. Kwa hiyo tunaangalia coverage namna gani tuwafikie wateja wetu. Kwa hiyo kila mwaka tuna set budget ambayo tunahakikisha tunawafikia wateja, tunaongeza mitandao kuwafikia wateja wetu ambao wako ndani ya eneo letu la huduma. Hii inatusaidia pia katika coverage kuweza kupata zile points za kuwahudumia wateja wengi kupata huduma ya maji. Lakini pia suala la upatikanaji wa maji kwa muda wote. Si Iringa pale mjini kwa kweli maji ni masaa 24 siku 7 za wiki. Kwa hiyo katika suala la huduma tumeunda vikosi ambavyo vinaoperate mpaka usiku, kwamba ikitokea, yani vikosi vya emergency vipo mpaka usiku. Ikitokea mahali ambapo kuna shida ya upatikanaji wa maji tunatatua usiku huo na wananchi wanaendelea kupata maji bila tatizo. Kwa hiyo challenge ambayo tunaweza kuipata tu isipatikane masaa 24 ni pale ambapo kunakuwa na changamoto, labda miundombinu imeharibika au kutokea kwa hitilafu ya umeme. Otherwise maji pale tuna supply saa 24 na tumeweka vikosi kuhakikisha kwamba 24 hours watu wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo hizi ni moja ya mambo muhimu ambayo tumefanya kwa kweli kwa kushirikiana na bodi yetu kufuata miongozo wa wizara kuweza kufikia. Katika imezungumzwa pia katika taarifa ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu ameitoa pale, makusanyo kidogo yamepungua. Ni kweli tuna tatizo la baadhi ya wateja kutokulipa bili zao kwa wakati na pia baadhi ya taasisi kutokulipa bili zao kwa wakati na nyingine kuchukua muda mrefu zaidi kulipa. Hii ni changamoto ambayo tunazo mamlaka zote za maji na tunajitahidi kwa kweli kuengage kama ni taasisi kuengage wizara mama zao tuweze kulipwa, na sukuma sukuma katika kulipa, lakini tunaenda kidogo kidogo, na kwa wateja tunajitahidi kuwakatia maji, na wengine ikiwa pale ambapo ni hatua ya mwisho kabisa, basi tunawafikisha mahakamani kwa wale ambao wameshindwa, wamekataa kabisa kulipa maji au wamekaidi, kwa sababu tunawapa option nyingi, waje waingie mikataba walipe kidogo kidogo, lakini wanapokaidi kabisa, basi ndio tunachukua njia hizo ambazo ni za kisheria zaidi. Kwa kweli malalamiko naweza nikasema yapo katika eneo la uelewa zaidi, na ndio kazi kubwa ambayo pia tunaifanya, uelewa wa namna tunavyo generate bill. Mteja anaweza kalalamika tu kwamba bili ni kubwa, lakini haelewi namna hata ya kuiangalia ile mita yake, kwa sababu tunaposoma mita kila siku, kila mara tunaposoma mita anapata ujumbe, mita yako imesoma kiasi hiki, naomba ukaiangalie, lakini haendi kuiangalia ile mita kama kilichosomwa ni sahihi au sio sahihi, anasubiri mpaka pale bili inapotoka ndio anaanza kulalamika kwamba labda bili sio sahihi. Hayo kwa hiyo ni matatizo ya uelewa zaidi ndio ambayo mimi nayaona ni makubwa kwa upande wa pale Iringa, wananchi kuweza kuelewa tu kwamba bili, matumizi ya maji yawe vipi na bili zinasomwa vipi na kuwa calculated vipi. Hii ni elimu tunaendelea kutoa, ni elimu endelevu tunaendelea kutoa ambayo tunaamini pia wataweza kutuelewa wateja wetu mwisho wa siku. Actually kwa upande wa Iringa mjini, manispaa ya Iringa ambayo ndio ilikuwa eneo letu la msingi tulilopewa, tumeshafika 97% na tunatarajia kufikia 2025 mwishoni huenda tukawa tumekava 100%. Maeneo yale mengine ambayo tuliongezewa wilaya ya Kilolo na mji mdogo wa Ilula ndio ambayo naweza nikasema tuko asilimia kwenye 80. Lakini lile nalo tumeweka mpango mkakati. Kama tulivyo na mpango mkakati wa kupunguza upotevu wa maji, tumeweka mpango mkakati wa namna ya kufikia hiyo 95%. Tunatarajia mwakani, kufikia mwakani 2025 miji ile itakuwa imefikia 95%.
Tayari kuna miradi ambayo tumeshaanza kuitekeleza inaendelea, lakini pia tumeweka kwenye bajeti kwa support ya wizara na bajeti yetu wenyewe kwamba mwakani pia kuna miradi ambayo tutaitekeleza kuhakikisha kwamba tunafikia asilimia 95. Kwa hiyo angalau kwa miji ile ya Ilula na Kilolo tutafikia asilimia 95, lakini kwa upande wa Iringa mjini kama sio asilimia 100 basi itakuwa 99.
Kwa jina ninaitwa Monica Ngezi Mbega, ni mwenyekiti wa bodi ya IRUWASA Iringa. Bodi hii, mamlaka hii ambayo leo kwa siku ya leo imeweza kupata cheti pamoja na tuzo kwa utendaji wake bora na imepewa na EWURA kama ambavyo umesikia kwamba kama ukifikisha vigezo vinavyotakiwa kadri sheria inavyotaka, basi EWURA ambayo ndio msimamizi mkuu wa mamlaka hizo za maji kwa maana ya maji pamoja na nishati na umeme, basi unaweza ukapata tuzo. Kwa hivi na sisi manispaa, mamlaka ya maji safi Iringa na usafi wa mazingira tumeweza kumiti vigezo hivyo na hivyo kuweza kupata tuzo pamoja na cheti. Bodi sisi kazi yetu ni usimamizi, tunaisimamia management iweze kutekeleza kazi zake vizuri, na mkishirikiana, ushirikiano nadhani ndio kitu kikubwa pia. Bodi ikitoa maagizo, management ikaweza kufuatilia vizuri na kutekeleza vizuri, basi mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu unaweza ukawa na bodi nzuri lakini ukawa na management ambayo haikusikilizi, ikawa utekelezaji unakuwa mgumu. Lakini pia unaweza ukawa na management nzuri lakini bodi ikakwamisha yale yote ambayo yanapaswa kutekelezwa, nayo ikawa ni kazi ngumu. Lakini kwa ushirikiano ukiwepo mzuri, ambapo kama sisi manispaa kwa maana ya mamlaka ya Iringa mjini, mamlaka ya maji Iringa kwa maana ya IRUWASA, ushirikiano ni mkubwa sana. Na kwa maana hiyo mimi nachukua nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana mkurugenzi wetu Engineer David Pallangyo ambaye kwa kweli anafanya kazi kwa bidii. Ukimpa maagizo, bodi ikitoa maagizo yanatekelezwa vizuri, lakini na yeye si yeye mtekelezaji wa kila siku, kuna watu walioko chini yake, na yeye maana yake anawasimamia vizuri, na wale walioko chini yake wanatii na kufanya kazi vizuri. Na kwa maana hiyo, kama mwananchi wa Iringa anahitaji huduma katika mamlaka ya maji, huduma ile anapata kwa wepesi zaidi, na si kwa kuzungushwa zungushwa, na si kwa kupewa maneno ya ovyo, hapana. Kwa hivyo IRUWASA kweli inajitahidi na wafanyakazi wake wanajitahidi vizuri sana.
Halmashauri yako wamepata tuzo, lakini pia cheti na sifa ni kubwa. Sasa ili kumaintain ile hali, kuendelea kubaki hivyo kwa miaka nenda miaka rudi, unafikiri ni nini cha kuendelea kurekebisha ili mambo yaendelee kubaki kwa pale pale kama sio kuongezeka zaidi?
Kama nilivyosema, ushirikiano, na ushirikiano huu sisi tutaendelea kuusimamia ili wafanyakazi wale wakachape kazi vizuri zaidi, lakini pia kupunguza yale ambayo yanaweza kuturudisha nyuma. Na yale ya kuturudisha nyuma ni kwamba kwa sasa hivi tunasema maji katika manispaa ya Iringa yamefikia asilimia 97 kwa wananchi wake. Sasa ukirudi nyuma, ina maana kama ukirudi nyuma ukafikia asilimia 90, maana yake hapo umekuwa umeshakosea. Kwa hivyo kinachotakiwa sasa ni kuendelea kutoa huduma ya maji, wananchi walio wengi zaidi wakaweza kupata huduma ya maji. Na bahati nzuri tuna mradi mkubwa sana ambao tunatarajia utaanza mwakani, mwaka 2025, mradi ambao utatoa maji katika mto Mtitu. Mto huu ni mkubwa na maji yale yatakuja katika manispaa ya Iringa kwa gravity, kwa maana ya msukumo tu wa kawaida, haitakuwa ile kama ambavyo ya kusukuma, hapana, itakuja kwa gravity. Na kwa maana hiyo maji yakipatikana kwa wingi zaidi, maana yake huduma kwa wananchi walio wengi zaidi wataweza kupata. Sasa hivi tunachosimamia ni kutaka kuona kwamba wananchi hawa wanapata maji yale pasipokuwa na gharama kubwa sana. Na hilo kama ulivyosikia katika hotuba ya mgeni rasmi kwamba tujitahidi sasa tunakoelekea maji yaweze kupatikana kwa kadri ambavyo itakuwa ni bei.